Kwenye mapenzi vituko havifai na kupenda, unajua kwako sichomoi, usinifanye yatima. Ni wewe ninayekupenda, ni wewe unayenikosesha raha, ni wewe unanipa kiwewe, ni wewe zako nakupenda. Sishoboki shoboki, mapenzi nayajua, asiyekuwa na wivu ana mapenzi ya kweli, na sio kila mahusiano yameandikwa ndoa. Ukimuenzi ni wako, mzalau shauri yako.
Drama House.
Hivi wewe kijana dawa kweli unioni au ndo dharau zenu hapa kijijini?
Mimi sikachokupeku tu nikajua kuku bwana kucha atafuta vidudu pale.
Kwa hiyo mimi nimekuwa kuku?
Hapana mzee wangu.
Ina maana wewe hujasikia kama mwamba nimerudi, Mutika kaingia nchi hii? Hawa wambea wenzio hawajakwambia kama nimeingia?
Hapana Mtika.
Mimi nimerudi bwana. Nilikwenda zangu mjini. Nilienda kujibalalua. Nilienda kujichana kutengeneza shavu kwa mwanangu, kwa toto langu mwanangu.
Ndio.
Yes, mlikuwa mnadharau watoto wa kike, mnawaozesha watoto wadogo wasiokuwa na maana, mnawaonea, mnawatoa samani. Mimi nilisomesha bwana, walimu weupe, mtoto anafanya kazi ya maana, ana new model ile gari lenu ile makalio ya nyani, amefunika kwenye turubai. Nachokitaka mimi nakipata. Hebu niangalie ninapowaka, najiramba, nitake nini sasa? Yaani na ardhi, unaona hivi? Hebu iangalie minazi, iangalie vizuri, usiangalie kijicho pembe hapa ukaja kuitia kitu hapo, ukaja kuitia kinyamkela ikawa makoroma. Niangalie minazi inavyostawili, iangalie ardhi, angalia eneo hili. Mimi tajiri, nyinyi uzeni uzeni tu, kateni kateni miti ovyo ovyo. Mnajitia umaskini, mnakosa hewa safi. Sasa ninachokwambia nikawaambie na wapumbavu wenzio barabarani, wajinga wenzani, waambie wasikate miti, wafate kauli mbiu ya mama yetu, ya mzazi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tuhifadhi nishati mbadala, tuweke mazingira safi, gesi tutumie gesi rahisi. Acheni ujinga.
Mzee wangu, sisi bila kukata miti hatuli kijijini hapa. Wewe mwenyewe unajua. Maisha kijijini kwa magumu. Tukate miti, tupange mkaa ili sisi tule.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mna akili tatu za kwenda msalani, kuvaa nguo na kuvuka barabara. Sasa nitakuelimisheni, nitakuelekezeni.
Sasa mzee Mtika, sasa kuna maneno mengi sana. Acha basi mimi niende bwana.
Ngoja, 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 ngoja. Ukawaambia wale wapumbavu wenzio kule mikahawani, hii minazi yangu umeiona?
Ndio.
Kwa hiyo ni paa. Sababu wewe ndo salata habari wewe. Wewe ndo kiruka njia wewe.
Mimi tena mzee wangu.
Wewe ndio cha kubimbi kwa sababu wewe mbea.
Kwani mimi na tuna ugomvi? Hao ndio umetabifu la zamani kabisa la nazi ile, sema yake.
Nakupa salamu. Nakupa salamu. Najua wewe Instagram tosha kijijini.
Mzee wangu, sasa hivi bwana, haya bwana. Maneno mengi mzee.
Haya, Mwaya Msukuma. Ukape salamu na Rabereges. Ushasikia kama mwamba Mutika karudi unajitia kupita pita hapa? Shtuka mwanangu. Haya.
Shemeji huyo.
Ah, shemeji.
Eh?
Shikamoo shemeji yangu.
Marhaba. Kwema utokako?
Ah, shemeji huko kwema lakini sio kwema.
Ndio.
Na huu mguu unaona nilikuwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu?
Ndio.
Ah, sasa shemeji utafanyaje? Mimi mwenyewe hapa nilipo hapa. Naenda kwa mwenyekiti. Ng'ombe wangu walienda kulisha mazao ya yule mzee. Sasa yale mazao mimi bado sijalipa kwa sababu leo ndo nimeitwa na mwenyekiti. Labda naweza nikamaliza nini nikamlipa yule jamaa fidia yake.
Ah, ina maana shemeji ile kesi haikuisha?
Haikuwa haijaisha, yani inaniendesha kweli kweli yani.
Unajua tangu kipindi kile ameondoka rafiki yako Maguzu, Mpaka leo hatujawahi kuwasiliana.
Ndio. Sawa sawa.
Hajawahi kunipigia simu wala hajawahi kunitafuta kwa namna yoyote ile. Mimi nina wasiwasi shemeji kama mume wangu yuko sawa au hayuko sawa.
Shemeji, mimi naweza nikakutoa wasiwasi. Kwa sababu mume wako wakati anaondoka hapa kijijini hapa, nilimpa namba yangu. Nikamwambia kama utapata matatizo kule nipigie namba yangu hii hapa. Sasa kama yuko kimya ina maana yuko salama shemeji. Angekuwa na matatizo angenitafuta.
Lakini yuko anapokaa shemeji, wewe si unapafahamu?
Hapana, kule anakokaa mimi sipafahamu, lakini ndugu yangu tu ndo anapafahamu alikompeleka. Ila kama itawezekana mimi nikupe ni namba ya huko huyu jamaa uwasiliane naye.
Basi nipe namba za huyo ndugu yako ili mimi niwasiliane naye nipate kujua mimi mume wangu anaendeleaje ili niutoe wasiwasi.
Hiyo haina shida shemeji. Simu ninayo hapa na namba ninayo hapa, mimi nikupe tu namba hiyo uwasiliane nao.
Sasa hapa shemeji, mimi simu sina na hata sehemu ya kuandika hapa hakuna.
Sasa shemeji, mimi ngoja niende kwa mwenyekiti. Nikitoka kwa mwenyekiti utaangalia muda kama itafika au nusu saa au lisali zima, uje uchukue namba uwasiliane na wale jamaa.
Sawa shemeji, mimi nitashukuru sana.
Yaani shemeji, hiyo ndio itasaidia. Mimi ngoja niwahi sasa kwa mwenyekiti kwanza.
Haya, na mimi basi ngoja niende.
Haya haya.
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 Mama, sema kipenzi changu. Tunaendelea vizuri vizuri sana. Habari za huko? Sawa. Pilika anaendelea vizuri na masomo yake. Na hiki kitoto chako kina akili, kina akili. Nimefurahi kusikia sauti yako kipenzi changu. Sawa sawa sawa. Haya. Mama Pilika bwana.
Dawa.
Naam mzee wangu.
Kijana wangu Dawa.
Naam naam.
Kamanda wangu.
Ya.
Unajua nimeangalia hapa kijijini, nikachungulia. Wewe una akili sana.
Sasa.
Sasa kwa kuwa mwanangu sana wewe, mtu wangu, mimi nimekukubali sana.
Ndio.
Yaani nimekukubali nyanja zote. Eh bwana, nimekuita hapa.
Ndio.
Nataka unisikilize kwa umakini, kwa utulivu kabisa.
Sawa sawa.
Hii minazi, viungo changu chote cha minazi nataka nikukabidhi wewe.
Mzee wangu, sema kweli?
Sio kama nasema kweli tu. Na lile shamba langu la muogo nakupa zamana wewe uchimbe ule muogo, unaupeki, unauza, alafu unanitumia mzigo mimi kule. Unaletea maokoto na unanitumia mimi.
Sasa mzee wangu, umeniambia nitakutumia. Nakutumiaje sasa?
Nitakununulia simu mimi. Nitakutengenezea line, nitaisajili kila kitu.
Ndio ndio.
Ukishafanya biashara unanitumia hela kwa njia muamala mtandao.
Hamna shida.
Yaani usimwogope mtoto, usimhofie mtu yote, mali kama zako.
Sawa sawa.
Muhimu tu tunaenda sawa.
Hamna shida.
Unajua mimi na mambo mengi sasa hivi mjini.
Ndio ndio.
Nataka nikatanue vitu vingi. Wewe utakuwa ndo chawa wangu, big chawa.
Chawa, chawa, chawa maana yake nini chawa?
Msemo wa sasa hivi wewe utakuwa chawa. Yaani utakuwa chawa unanikuna kuna tu, unaniwasha washa humu. Unanielewa? Unanisemea mimi. Yaani kile chochote unaweka mguu kati. Mtu akinizungumza mimi wewe uko mbele.
Sawa.
Una mambo yako.
Ndiyo.
Siku nyingine kichupa kinajaa. Kichupa kikifloat tena ndo hivyo.
Ndiyo.
Lakini uangalie kuna maradhi.
Kweli.
Maradhi sio ukimwi tu peke yake. HIV, kuna gono, kuna kaswende, kuna lilo guruneti hilo baba. Likikupata pajani toko. Hatari baba. Utamaliza dawa. Mwisho sisi wenzenu zamani zama zetu sisi. Wakati wa huo wa 19 kwa usi 1900. Enzi hizo way back. Wakati wa Mwalimu, wakati wa Waziri Mkuu Rashid Kawawa, wakati huo wa Moringa Sokoine, wakati huo wa wazee wa wazee, wakina Kitwana Kondo, wenyewe wazee wa asisi enzi hizo. Sisi tulikuwa tunatumia mipugupugu, mikongo wa shale, 140 kichemshwa ile ukinamia nyungu kinaondoka kalas. Au vipi bwana?
Bwana, mimi mzee wangu niseme kitu kimoja tu, mimi sina mengi zaidi ya kusema mzee wangu mimi nashukuru sana. Mwana bwana kunipa vitu vyako vyote hivyo nivisimamie. Mimi mzee wangu bwana nashukuru sana.
Kwa hiyo usijali mwanangu, lakini mzigo uingie kwa wakati.
Sawa. Hamna shida mzee wangu, mimi nitasimamia.
Wewe mwenyewe unaweza kuchuma nazi mbili tatu, miogo kachemsha fresh tu, sio nyama.
Sawa.
Una enjoy. Yaani umeenjoy.
Nafurahi sana. Na enjoy sana. Na enjoy sana.
Umeenjoy. Yeah.
Alafu mzee wangu unajua nini? Mimi bwana nimeamini kweli wagomba nao ndio wapata nao.
Na wapata nao.
Ndio wagomba nao.
Sasa kule kugombana kwetu mimi na wewe ndio mwanzo wa kujuana.
Hivi watu wa ndani wananitafuta nini mimi jamani? Hivi watu wa ndani wananichukuliaje yani? Yaani mtu from nowhere anakuja tu anakuja kuvaa viatu vya mwenzie na kuwaje yani? Jamani, aliomba ndawa zangu naomba azilete ndawa zangu. Au ndugu wangu ndawa zako nimevaa mimi shoga yako. Hivi wewe inakuwaje kwanza? Ilikuwaje mpaka utoke huko tu from nowhere uje kuvaa ndawa zangu? Usinizoee kupitiliza. Sijui umenielewa? Yamekuwa hayo. Yaani sitaki kabisa kushoka kwenye viatu. Sasa sikia nikwambie kitu. Nitakuja kukupiga. Sikiliza kwanza kwa. Unaona manundu? Unaona? Nilipigaga mtoto mwenye nyumba yangu akasema kukaa nini? Nikamtoa meno sabuni. Sasa kazi ninayo. Dawa zako hizo hapo. Sasa tuachane na dawa. Wewe ni kitu gani kitu? Jamani yeye humu ndani mtanisikia lini? Sasa lini?
Semeni nini? Semeni.
Yaani baba wewe ndio alikuwa anakutafuta siku zote. Na siku zote hizo ulikuwa wapi?
Semeni, kwa nini uchoke kunitia aibu? Ni kila nikija hapa, nisipokuta umegombana na jirani, nitakuta kesi, si ya nini? Unanitia aibu Semeni. Tulia wewe, tulia mke wangu.
Basi ndio mambo ulikuwa umeacha.
Naachaje tatizo lako?
Sasa mbona hesabu kidogo kidogo? Hebu hesabu haraka haraka bwana wewe.
Shika hizi hapa.
Yaani unataka nige hizi pesa hizi tu nilikuwa nazo mkononi?
Sasa
Unajua nina mambo mengi ya kufanya mimi. Na wigi langu nimelibandika kwa nahitaji nikalilipe.
Semeni. Yaani hizo hela nimezileta kwa ajili ya matumizi hapa nyumbani, unataka kununua wigi kweli Semeni?
Unaona hivyo vyombo? Naomba vioshe ndipo uingie ndani.
Ah, Semeni.
Unaosha uoshi. Ukiosha ndipo utapoingia ndani.
Hata maji yako wapi sasa?
Kama pombe umezichoka tuachie sisi. Nasemaje? Sisi ndo mafisi tunakunywa mpaka mifupa. Sisi ndo wenyewe, sisi ndo wenyewe, sisi ndo wazawa. Nasemaje? Sisi ndo mafisi tunakunywa wazee kula vitu. Unakunywa pombe. Unaipita kama gogo leo unanunia nani? Unafuga watu unanunia. No.
Usinichanganye kabisa, huko ulikotoka nimeshachanganywa. Na usinichanganye.
Mkuchanganye zege.
Utajua mwenye nitakuja kumpiga mtu mimi nipeleke polisi.
Wanakufuga nini? Nini wanakufuga?
Wananichanganya hela zangu, wale vijana hawajanipa hela yangu mpaka leo. Mimi nitakuja kumpiga mtu nasema.
Hawajakuipa leo. Nakwambia ngoja samahani.
Jamani. Utatia kilema lakini baba na Vanessa utatia kilema wewe.
Samahani mke wangu, samahani.
Una nini? Mimi sitaki lakini baba Vanessa hebu tulia, hebu tuliza akili zako.
Samahani, niko chini ya matendego yako.
Tuliza. Una nini lakini?
Nakwambiaje mke wangu? Hawezi wewe wakakunyima hela yako. Ngoja. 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 Leo unakula nyama na masolosolo. Naenda kuwakata kata nyama.
Unataka kilo, unataka nusu?
Hebu nisikilize mume wangu.
Yes. Sisi tumesoma, tuna elimu.
I know, I know.
Mimi na PhD ndani, na masters, na medi uko ndani. Najiweka hivi ili tuende nao sawa, tupate riziki.
I know that. I know, leave it, bwana.
Yes, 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 nitapiga kelele.
Hebu. Hebu leave it, lakini uende uende. Come on, man. Oh shit.
Oh yes. Oh come on. Oh shit. Yes. Ah yes. My dad. Ah yes. Yes.
Chris, naomba pokea simu. Chris, nakuomba pokea simu. Chris, nakuomba pokea simu.
Semeni achana naye, ni bosi wangu. Sasa nipokee simu na unajua sasa hivi natakiwa kuwa kazini.
Pokea hiyo simu.
Nitamwambia nini sasa nikikwambia?
Sijui nijue. Ehe, nyie ndio mnajiita mashangazi mjini kuchukua wanaume za watu. Sasa sikiliza. Mimi niko huku ndani na mume wangu tunakula raha, tunakula mahaba, afu unaharibu siku hapo unapiga piga simu. Kuanzia leo naomba usipige simu. Ndio nakwambia. Shenzi mkubwa wewe.
Semeni, unatambua ulichokifanya? Semeni, huyu ni bosi wangu. Unajua kwamba huyu ndio analeta ugali hapa nyumbani?
Sikia nikwambie kitu. Maana unaona unakuelekea unanipanda kichwani. Sikia, umesikia? Yaani unakuelekea unanipanda kichwani. Ikichumba hata kama unalipia kodi, ikichumba kinanihusu mimi. Alafu sikia, naomba uondoke.
Nini ninachoking'ang'ania kwa huyu mwanamke ni nini? Nikukupenda. Unanipa nini labda?
Mahaba. Mtoto wa Kizalamu, mahaba. Watu tumefunda tukafundika. Yaani wewe mahaba ndio yanayokuweka hapa. Chezi ya semeni wewe.
Ah, wewe Mazozi. Mazozi. Njoo. Ah, njoo. Njoo.
Kumekucha, kumekucha.
Nakwambiaje? Toa vitu vyote. Toa vitu vyote.
Kwa nini?
Toa vitu vyote.
Ngoja kwanza, ngoja. Uko sawa wewe?
Mimi niko vizuri. Kuna mabwege na kumkatia katia mtu, naleta nyama, unauza nyama, utumbo, watu wanakuja kununua. Kuna mabwege wamemkoroga, wameniuzi, naenda kuwakatia katia huko na kuletea nyama.
Mwakatobe, sikiliza. Kwa nini unatembea na kisu?
Hichi kisu hichi, zana. Hichi kisu silaha.
Zana ya nini? Nchi yetu hairuhusu vitu kama hivi bwana kutembea navyo.
Huyu kamanda yangu, jembe yangu huyu ananilinda. Kichwa changu hakiko sawa. Vuga vuga sasa hivi. Wewe ananikera, ananiuzi. Mimi mke wangu huyu
Bwana kelele, watu watajua kuna msiba hapa, watajaa.
wanafanya kazi mke wangu hamlipi.
Hebu tulia kwanza, tulia kwanza, tulia. Nisikilize. Kwanza hizo kelele sizitaki hapa. Utakuwa kama kuna msiba hapa, sio kuna nini, ukalilia huko. Na hata kama unadai haki, haki haidai hivi, utafungwa wewe, uruhusiwi kutembea na kisu hivi.
Wazazi, mimi nimesoma. Mimi nimesoma vidato vyote. Nimesoma mpaka nikaambiwa school bus. Sawa? Mke wangu kwenda kufanya nao kazi kule, sio ndo wanamletea dharau, hawamlipi mshahara wao, wanamsumbua mshahara wake hawamlipi. Nakwambiaje? Naenda kuwachinja. Naenda kwa naenda kwa
Usifanye hivyo bwana. Tulia kwanza, shuka kwanza, shusha pressure kwanza. Shusha pressure.
Tulia Jazba. Calm down Jazba, calm down. Calm down.
Shusha.
Calm down. Don't worry my friend. Nakuletea nyama. Nakuletea nyama.
Kumekucha leo. Chizi karogwa tena.
Utanichanganya.
Okay babe. Kama unavyojua sheria mpya tulizoachiwa na baba kabla hajaenda kijijini. Yaani inabidi tu zifuatwe.
Kufuata tunazifuata. Anasema baba yako jamani ni mkoloni. Too much.
Hey.
Mpaka umri huu anafuatilia mapenzi yako. Yaani hakupi hata time, hata kidonchi. Kila saa yuko hapo kwenye mapenzi yako tu, kila sehemu, kila sehemu. Yaani ndio maana ulivyoniambia mzee kashaondoka njoo faster nikaja. Yaani kuna time nilikuwa nahisi anatamani kunimeza. Ukipishana naye hivi, nikija nikipishana naye hivi, nasikia kama napata baridi fulani. Utasikia wewe kijana, wewe.
Unajua mimi babangu hakuchukii. Ila tu hakuna mzazi anayependa kuona mwanae anateseka. Hususan kwenye swala zima la mapenzi. Okay, ngoja nimpigie simu aje.
Simu tena? Simu ya nini jamani?
Hey.
Si tumekubaliana tuwe huru.
Ah, usinifanyie hivyo bwana.
Huu ni wakati wangu achukia yeye. Wewe mtoto vipi? Mbona umerudi kinyonge? Yaani unataka kuniambia hajakupa ule mzigo?
Hey. Mama Pilika. Matochi amenipa mzigo tena amenipa saa hii.
Kweli unajua eh?
Eh.
Jamani, akupa 60,000.
Ndio.
Jamani usiniambie. Unajua Matochi kumbe muongaje?
Mimi si nilikwambia anakupenda na ni mtoaji, lakini shoga yangu Matochi umepata bomu tena bomu bomu, hajui kusoma wala kuandika.
Ngoja basi kwanza, ngoja. Ngoja kwanza Shani, wewe mtoto unajua unanichanganya eh? Sasa unaniambiaje Maguzo hajui kusoma, hajui kuandika? Wakati kwenye karatasi nimeandika nataka hela. Tena 40,000 tu. Alafu kakupa 60,000 zaidi. Anakuwaje hajui kusoma tena?
Nimefika pale na kikaratasi ulichonipatia, nikampatia. Picha linaanza, kageuza juu chini chini juu. Upo. Kajisomesha hapo anavyovijua, akamaliza akaniambia, "Oh Shani, kamwambia Mapilika nampenda pia." Ikabidi nimwambie nipatie basi hiyo pesa Mapilika lo kuomba kwenye barua. Ndo akajisemesha tena, "Ah, nimeona ameniambia anataka pesa." Akatoa 60 baada ya 40. Kuna msomi hapo.
Yaani yule nakwambia yule bwana ukikutana naye nakwambia anajitutumua, mama Pilika, mimi sina shughuli nyingi, kazi zangu za kutosha. He! Kumbe yule bwana tupu. Shule mduhu.
Ndio, lakini anakupenda.
Mapenzi yake kunipenda mimi na bwana shule mduhu. Huu mtihani bwana.
Hapana, Matochi anakupenda ila ndio hivyo hajui kusoma. Bomu lako hilo Mapilika.
Na nitamkomesha. Hivi hajui kusoma?
Ndio.
Nitachukua nafasi yako.
Haya bwana.
Jamani yangu zito jamani. Hey! Yule bwana Matochi unajua siamini eh?
Wenyewe fungua bwege, kidume limeingia.
Alafu wewe ujue kunitukana bwege, wewe ujue na kumind wewe ujue.
Mchumba tu fungua.
Unasemaje?
Una
Ngoja kwanza nikuone wewe nani wewe.
Wewe fungua mchumba.
Yaani mimi ni mchumba. Yaani ngoja na wewe.
Wewe fungua. Fungua usilete ujinga.
Ngoja.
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 Kisu hiyo ujue.
Ngoja, nakwambia nakupiga mkofi na kuacha mfalipupa ya mbefao na densi densi sasa hivi. Mimi mwenzako Mnyakyusa, wewe Msukuma tu.
Ngoja.
Huwezi kushindana na mimi. Wewe.
Ngoja. Unaenda
Mimi namfanyia kazi mke wangu amumipi.
Anayetakiwa kumlipa Sakina ni Roman, sio mimi.
Wewe ni wapi usio mjinga wewe?
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Yaani wewe unakuwa unakimbiza kimbiza tu. Maana hawa jamaa kwanza ni majinga.
Nakwambia hivi. Haya basi, ungeniacha haya basi kaliponyoka tu ghafla kama ushuzi. Lakini haya basi nilimuonyesha cha msema kuu leo hapa nyinyi pangekuwa na sherehe. Ningemtoa filisi na mwaga utumbo unafelisha kunguru anajua hapo.
Sasa
Kunguru kibao sherehe.
ngoja asi nikuelekeze. Unajua ama jamaa haya. Kwanza mimi nilikuwa nataka atonge lipige huko kaiuli ya mbali.
Angemua kweli.
Kwanza unajua mimi sikujua kama wewe unakuja kwa sababu ya haya majamaa. Yaani haya majamaa ni mapuzi sana mpaka kaela ka umeme nayo yanashindwa kutoa. Sasa unaelewa nini sasa hapo?
Mambo yetu. Yaani kichwa changu kizito haipaidiki. Mimi kwa nimevaa kofia, nimevaa viatu, nikaona vizito nikavitupia huko. Viatu vizito kuliko kabwe.
Kisu sasa hilo na wewe. Kwanza ungeliweka mfukoni wa sasa kama unataka kuongea.
Inakuhusu acha ujinga mchumba.
Hii nchi ina uhuru ujue. Mchumba ndo nini? Mbona wewe Zuchu afu sijaongea hapa?
Wanipaidiki. Mimi wala mimi nimesoma, au sio? Nimesoma lakini wanamvuruga sana mke wangu.
Hawamlipi hela. Hawa
Kwanza hapo tu kwenye kusoma hapo na wewe unanipiga tu kamba kidogo hapa eti oh nini mimi nimesoma, oh umesoma ungekuwa lilevi hivi. Una masomo marefu namna hiyo?
Wewe Msukuma.
Na nini unasemaje?
Tulia. Sawa. Tulia. Yaani kanishushe kidogo hasira zangu. Au nataje hapo ngapate chingili kidogo, nipate ulanzi, nipate hata kitoko.
Sasa ngoja kwanza nikuulize hilo le kitoko ndo le nini sasa na wewe? Le ulanzi na le kitoko.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Ngoja sasa na mimi nifanye hivyo.
Fanya hivyo.
Weka le kisu.
Chenye nakiona kizito.
Mambo si hayo bwana. Ukikaa hivyo kidogo tunaelewana.
Kitu kizito, ananipa uzito.
Ndio siku nyingine wewe ukiniambia tu kwamba wewe mimi nakuja ni faster ndio mimi nafungua ile mlango. Haina haja ya kutumia nguvu hivyo.
Ningewapelekea moto kweli.
Moto.
Ningewapelekea moto hapa.
Nango ushakuwa le sasa hivi. Kale hilo.
Wewe mtu.
Sasa ulikuwa unaona mimi Ha?
Bana, wewe mtu. Kuna watu na viatu na kina pipo. Wewe mtu. Nakwambia asante baba. Asante wewe mtu. Nenda zangu banda, nenda kula mambo yangu, chingili ulanzi, napendeza na taradadi.
Wewe yani usirudi tena hapa, maana ile picha hili umenipiga hapa najisikia